Wazee wa kundi la Legha Kima wako macho kuwakomesha wanasiasa wanaozunguka kuwaeleza wenyeji sera zao kupitia mikutano usiku.
Hatuko tayari kupendekezewa jambo ati la kuchagua msemaji wa Taita Taveta.
Wakizungumza na K24, wamesema siku za hivi majuzi kuna wanasiasa wanazunguka kufanya mikutano na wenyeji wakidai wanataka kuwaunganisha wenyeji.
Ni wanasiasa wale ambao walifanya siasa miaka yao 10 wakachaguliwa tena ikashindikana. Sasa hao ndio kwa vile sasa hivi wameondoka katika huo mkate, sasa wanaanza kujipanga jinsi wanaweza kurudi katika huo mkate tena, lakini huo utaratibu ambao wanautumia sio utaratibu halali.
Wamemtaka gavana wa awamu ya tatu Daktari Andrew Mwadime kupanga mikakati ya kuwalinda wenyeji dhidi ya siasa za uchochezi.
Kikundi kinapoanzishwa na waone kuwa kwamba kinalenga viongozi, wanakiondoa, kila wanaipiga vita. Kila wakati tukikutana tukisema tunapanga maneno, watu wamejiunga, wamefanya chama, wanataka kufanya kuzungumza maneno, wanataka kupanga maneno ya kuzungumza, kufundisha watu kuchagua viongozi, kufanya mambo, kufuata maneno ya maendeleo. Tunaingiliwa na wanasiasa wanavuruga. Kwa mfano hapa Taita tulikuwa na chama kingine cha Umweri wa Wadaida, ilivurugwa na wabunge.
Wazee hao wamesema hawataruhusu wanasiasa ambao walishindwa kwenye uchaguzi kuzungukia wenyeji vijijini wakidai ndio waokozi wa jamii.
Walikuwa na nafasi kubwa, wengine walikuwa kwa serikali kuu, wengine tuliwachagua na roho safi, lakini kwa huo muda walitumia hizo serikali zilizopita wakacollaborate na wakaumiza Mtaita kiuchumi, kimashamba.
Joel Mburia, K24, Taita Taveta.